Bwana, leo tarehe 24 ya mwezi wa kwanza mwaka 2020, Harmonize akiwa ni balozi wa Sayona Twist alikuwa anapiga show mitaa ya Tegeta Nyuki, na of course watu wamejitokeza ni wengi sana. Kama unavyojua kwamba siku hizi wasanii wetu wameweza kupata mwamko mkubwa sana kwa mashabiki wanaowasupport kwa namna moja ama nyingine, na juzi kati Harmonize amechaguliwa kuwa balozi wa Sayona Twist. Lakini kikubwa zaidi ambacho kimetokea hapa jukwaani, moja kati ya matukio ambayo yatabaki kwenye kumbukumbu za watu ni dogo fulani ambaye aliamua kutoka kwa mashabiki na kuruka jukwaani kumkumbatia Harmonize. Rick Media tukaona kwamba isiwe shida bana, pengine na kitu fulani special ambacho nataka Watanzania wafahamu, au pengine hajapata nafasi ya kuzungumza na Harmonize, basi Harmonize ataweza kufahamu kupitia exclusive interview na huyu dogo utamfahamu zaidi. Bwana, ni aje?
Ah, fresh mwanangu.
Uko poa?
Ah, niko fresh kabisa.
Unaitwa nani kwa majina?
Ah, jina langu ndio Toxic.
Nani?
Toxic.
Toxic.
Yeah, Toxic.
Wewe ni msanii au ni nani hasa?
Yeah, mimi ni msanii.
Ni msanii.
Naimba, yeah, mimi ni msanii.
Of course kitu ambacho nimekifanya leo hii hapa, nimekuwa excited, kila mtu ameshangaa. Maamuzi haya ya kupanda jukwaani hapa kumkumbatia Harmonize ni kitu ambacho ulikipanga nyumbani au ndio ile emotional tu umeamua kuruka upande jukwaani uweze kumkumbatia Harmonize?
Yeah, hichi ni kitu ambacho nimeshakipanga, yani nilikuwa nishakipanga toka siku nyingi kwa sababu Harmonize ni msanii ambaye namkubali, nampenda, namfuatilia katika mitandao ya kijamii, show zake. Nimemtafuta sehemu tofauti tofauti katika show ambazo azipiga kwa lengo la kumfuata, lakini sikuwahi kubahatika. Nikasema kwa sababu ile tangazo lake nimeona katika ukurasa wa Instagram, nikasema ngoja niende na huko pengine nikabahatika nikamweleza shida yangu, lakini nimepanda kweli, lakini sikuweza kupata nafasi ya kuongea naye. Niambia kwamba nishuke tu niwasiliane na Chopa, ndio ikawa hivyo.
Pengine tunaweza wakadhania kwamba labda pengine alipangwa, umepangwa labda upande pale jukwaani. So umeamua kabisa kwamba mwenyewe leo hii ulipanga toka nyumbani kwamba leo lazima nikifika pale nifanye chini juu, lakini ni nani na Harmonize nimkumbatie.
Ya, nilikuwa nimeshapanga na sikupanga leo wala jana, nilikuwa nishapanga siku yote nitakapomuona Harmonize lazima mimi nimfuate. Bahati nzuri nikaona tamasha lake nikasema ngoja nimfuate leo ndio siku ya kutimiza ndoto zangu za kumfuata Harmonize kumwambia shida yangu. Ya.
Kitu gani ambacho kinakuvutia zaidi kwa Harmonize mpaka imefika stage ukaamua kwamba okay, huyu ni number 1 kwangu?
Harmonize msanii kama ambaye nimesema toka awali kwamba namkubali nampenda. Yaani kifupi Harmonize namkubali sana anavyoimba, ni msanii ambaye katika uimbaji wake namfuatilia, katika uimbaji wake najifunza vitu tofauti tofauti kupitia kwake. Kwa namkubali sana Harmonize. Nampenda sana Harmonize.
Kikubwa zaidi ambacho unachokihitaji kwa Harmonize ni kitu gani?
Ya, kitu ambacho nakihitaji kwa Harmonize ni support yake kwa sababu ni msanii ambaye naimba, namtafuta sehemu tofauti tofauti kumweleza shida yangu na mimi nahitaji ni support na niweze kufika mbali kwa sababu na uwe. Hapa nilikuwa nimefuata, nilikuwa na fashi yangu, nilikuwa na mimi nisikize niweze kuonyesha uwezo wangu, lakini baadaye kwamba sijafanikiwa. Kwa hiyo mimi kumfuata hapa nilikuwa naomba anisikilize shida yangu na mimi nahitaji kuwa msanii kama yeye, anishike mkono, ni support, anipush.
Kwa nini Harmonize? Wasanii wako wengi unajua.
Ya, wasanii wapo wengi lakini mapenzi yangu mimi ni kwa Harmonize kwa sababu ni msanii ambaye ananivutia katika vitu tofauti tofauti. Yeah.
Na uliambiwa kwamba umcheki Chopa ambaye ni msaidizi wa Harmonize pia, manager msaidizi wa Harmonize. Umeweza kumcheki na umepata namba umempatia ulo?
Ya kweli Harmonize sema kwamba nisiondoke niwasiliane na Chopa, lakini kuna shikaji pale alikuwa ameniita kwa naomba interview. Kipindi naongea nao alishuka ghafla akawa ameondoka. Kwa hiyo singeweza kuacha mahojiano, ibidi tunisikize kwa sababu waliondoka. Kwa hiyo nisingeweza kusema brother inatosha, ngoja nifuate mshikaji niambie nimsafute. Inabidi tunawasikiliza washikaji, lakini akawa ameondoka. Baada ya kushuka stage akawa ameondoka. Kwa hiyo
Okay, unasema kwamba ni msanii. Unaweza ukaimba tu kidogo watu wakusikie, pengine inawezekana ikawa ni nafasi pia kwa Harmonize kukusikiliza hapa.
ya naweza. Wahenga walisema mpendane kupenda, asiyekupenda achana naye hana maana. Wahenga walisema mpendane kupenda, asiyekupenda achana naye hana maana. Sitojutia upendo wangu kwako, sababu nilikupenda mwenyewe, na sitolipiza visasi vyako, bora nikuache mwenyewe. Hey, maana nilivyokupenda na kukujali, hivyo tukaniona sifai, hukuthamini pendo langu wala kunijali, ukaukatili moyo penzi ukalishusha thamani. Hey, kumbuka mimi nilikupenda.
Inatosha bosi. Mitandaoni mtu anakupataje? Instagram, Facebook na nini?
Ya, napatikana kwa Toxic katika Instagram, pia hata Facebook.
Toxic nani sasa?
Toxic Mtuba ndio jambo nalitumia katika sana katika ya.
Oh, haina noma mzee baba.
Shukrani brother.
Fresh.